Imejazwa ndani huku, Jezi Moloko Ducapel Kene
Chanjo ni maisha.
umenyanyuliwa mpira ule katika njia ya Clement Mzize, katika nafasi Clement Mzize amekwenda chini na mwamuzi anasema ni foul, hivyo ni mkwaju wa penalty. Wananufaika wananchi Young Africans, mkwaju wa penalty wanapata. Pasi nzuri ya mauaji ile ilitengwa na Stefan Kiazizi akaweka kwenye defreezer kwenye line, rudi nyuma, ameshahema tayari. Stefan, bonge la penalty, na anawasalimia kwa kusujudu akiwauliza habari zenu, habari zenu. Stefan Kiaziz, bonge moja la mchezaji, kampa wakati mgumu Mohamed Makaka, na mali imejaa ndani ya wavu. Wananchi wako na furaha, wananchi wako na amani, wanakwenda mapumziko, wanatarajiwa kwenda mapumziko wakiwa na furaha. Ndani ya boksi ya 18 Oscar Masai akafanya foul na Stefan Kiazizi akafungua password ambayo ilikuwa ngumu kwenye dakika zote ambazo amecheza mpaka wakati huu. Mtibwa wameshindwa kushikilia bomba. Wananchi, Twalib Hassan Chicharo alichokifanya pale na kijua mwenyewe. Mpira umetoka pembeni mrefu ule ameukimbilia Kibwana Shomari katika himaya yake. Kibwana Shomari anapeleka cross ya chini chini ya kutamaliza Stefan Aziz Ki. Stefan, what a goal! Ni fantastic goal kutoka kwa mwamba wa Ouagadougou. Stefan Kiaziz anaandika bao la pili kwa Young Africans, anaandika bao la pili kwake katika mchezo, anaandika bao la 9 na kuwaacha wengine mbali kabisa. Bonge moja la bao ambalo linawanyanyua wananchi na kuwafanya wajihisi wenye furaha zaidi, wajihisi na kujiona wamebarikiwa zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea. What a mission ambayo imetengenezwa na wananchi Young Africans. Bao safi mno, aliupokea mpira akamkamua mpinzani ambaye anakuja Oscar Masai. Tazama pasi nzuri, alipokea Karisifa Katan, alafu akamzidi maarifa anayekuja, anamwambia wewe unayekuja mbele sikumalizi, baki hapo hapo, haina haja ya kukupita na wewe. Nasri, mpira akauweka katika wavu. Oscar Masai amepata wakati mgumu katika eneo lile. Cross imejazwa ndani huku, amekataa Abdul Hilal. Pacome Zouzoua unaobatiza unakwenda nje, ambazo zimefanyika msimu huu katika ligi kuu ya NBC. Ameshaianza ile Pacome Zouzoua, imepitishwa mahali ile katika nafasi asipopaona Faridi Musa Maliki, cross imejazwa ndani huku, Jezi Moloko Ducapel Kenneth, what a goal! Bao super sana, bao la viwango sana. Kenneth Musonda anashindilia msumali wa nguvu, msumali wa tatu, na wanakula picha ya pamoja kwa kile ambacho amekifanya. Mwamba kweli kweli, Kenneth amefanya tukio la hatari kweli kweli. Kenneth Musonda umepigaje hapo? What a goal! What a goal! 3 kwa wananchi. Ni goli la maana, ni goli ambalo lilianzia kwenye mkakati wa ramani ya vita ambayo ilichongwa vizuri na Pacome Zouzoua, Faridi Musa Moloko, akaja kumalizia Kenneth Musonda na kushindilia msumari wa tatu. Pacome Zouzoua kapitisha boli, imepokelewa Pacome Zouzoua tena, Pacome Zouzoua pembeni kwa Skudu Makudubela, Skudu Makudubela, chuma ya nne, Thunderstorm. Skudu Makudubela, Shibobu Master Na anapiga mapiano pale nje, anawafundisha namna ya kucheza Skudu dance, anaandika bao la nne safi la viwango mno. Mjukuu huyu wa Nelson Mandela hayati, ndani ya ardhi ya Nyerere anafunga bao la viwango mno na kumfanya Zuberi Katwila awe katika wakati mgumu. Skudu dance alipiga kevin ile ya maana na ikenda wavuni moja kwa moja, licha ya jitihada kubwa ya Muhammad Makaka kuruka kutaka kupangua mpira ikashindikana, na mpira kuja katika wavu moja kwa moja. What a goal! Wanawasalimia habari zenu, kuweka vitu sawa. Na wananchi wapo katika mapinduzi. Madhambi yalivyofanyika kwa Ibra Baka, alikutana pale na mpinzani kwenye namna ambayo mchezo umemalizika. Yanga wamepata ushindi wa mabao 4-1 la Mtibwa Sugar. Lile bao ambalo limefungwa na Saif Rashid Karihe ni bao halali, limesimama mpaka kwenye dakika 90 za mchezo, na hiyo inafanya kwamba wananchi wameharibu ile clean sheet yao na Mtibwa kupata angalau bao moja.
Chanjo ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.